Shalom, Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ni wakati mwingine mwema, ninamshukuru Mungu kwa fursa ama chance hii. Nimekuwa dogo na changamoto nyingi sana. Kwanza shetani alianza kunipiga vita kwa huduma niliyopewa. Ameninyanyasa sana. Shetani ameniweka chini sana. Like karibu hata nikaane wokovu. Lakini ninaashukuriwe Mungu, maana Mungu aachi mja wake apotee. Mungu wasahau yule ambaye amejitolea kumtumikia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu amekuwa mwaminifu, ijapokuwa amekuwa akinipa ujumbe, lakini nilikuwa mdhaifu, mwili ulikuwa mdhaifu sana kwa mapigo ambayo nimepata, kwa changamoto ambazo nimekuwa nazo. Kitabu cha Mhubiri kinatuambia kuna wakati wa kila jambo, na pia neno la Mungu linatuambia tushukuru Mungu kwa nyakati zote. Like hata kama tunajua ni vigumu, hata kama tunaona tunapitia kwa moto sana, bora moto huo hautuunguzi wala hautuui, au tunapitia kwa dhoruba. Kuna dhoruba maishani mwetu, kuna mawimbi mazito sana, lakini Mungu anasema atatuokoa. Sio Mungu anaye ruhusu watu wake wapotee hivyo. Jaribu likija lazima ukabiliane nalo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu mwenyewe alipatana na majaribu. Alipotoka kubatizwa pale, aliingia ili ajaribiwe, alienda katika jangwani ili ajaribiwe. Akamaliza 40 days of fasting, siku 40 za kufunga, ndipo akakutana na shetani, shetani akamjaribu. Angekuwa mwingine, majaribu haya angemwangusha. Lakini tunasimama na neno pia. Yesu Kristo alisimama na neno. Na Yesu Kristo asifiwe. Wakati mwingine si rahisi wapendwa, si rahisi. Maana vita vinainuka kote. Haujui unaenda wapi, hujui unafanya nini. Watumishi ambao ulikuwa yani ukuwe nao, bado milango ile inafungwa huko. So unabaki wewe kama wewe. Haujui uende wapi ufanye nini, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Nitasoma tu kitabu cha Isaya sura yake ikiwa ya 30, mstari kama sijakosea ni wa 20. Tusikize neno. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini waalimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona waalimu wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ijapokuwa tutapitia majaribu haya, tutapata shida, temptation zitakuja, tutakaa jangwani muda mrefu, lakini walimu wetu, meaning neno la Mungu, Roho Mtakatifu hatatuondokea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Roho Mtakatifu atakuwa na Mungu pia atatumia watu ambao watakuja kututia nguvu, watatutia moyo, watatuamsha pale ambapo tulipo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama vile Elijah alipokimbia, Yezebeli alikuwa anatafuta roho yake ili amuue kwa kuua manabii wa Baali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini tazama, Mungu alimtumia pale malaika alipokuwa jangwani, anataka kukata tamaa, anataka kufa. Mungu alimtumia malaika, hakumwacha vivyo, akaangamizwa na adui. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Anaona vyote vinavyofanyika. Ndio maana anatutumia wasaidizi wawe nasi katika jangwa lile, katika dhoruba ile, katika moto ule. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mstari wa 21. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, ya huyo ni Mungu. Masikio yako yanasikia neno hili likisema, njia ni hii, fuateni. Ya Mungu akiona muda mrefu umekuwa katika shida, umekuwa katika dhiki, umekaa jangwani, hauelewi maisha yako yanaenda aje, Mungu atasema basi imetosha, njia ndio hii. Mungu mwenyewe atajidhihirisha, atakuonyesha njia ya kweli ambayo yafaa upitie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hey, hope naongea na mtu ambaye anapitia majaribu makubwa na hana msaada wowote. Anaenda kwa watu hapati jibu.
Jawabu liko kwa Mungu mkuu, liko kwa Roho Mtakatifu mwenyewe. Wakati wake ukifika atakuja, atasema, mwanangu, haya yametosha, mteule wangu, haya yametosha. So njia ndio hii, fata hii na wala sio hiyo ingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto, ya Mungu mwenyewe atakuongoza. Pitia njia ndio hii, utaenda hivi, utaenda hivi. Pahali popote atataka uende mpendwa, atakuongoza wewe ukaweze kupitia katika njia hiyo bila matatizo yoyote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nanyi mtakitia najisi kifuniko cha sanamu zenu za fedha zilizochongwa na mabamba ya sanamu zenu za dhahabu zilizoyeyushwa, utazitupilia mbali kama kitu kilicho najisi. Utasema, haya, toka hapa. Ya Mungu atataka sasa uachilie vile vitu ambavyo ulikuwa unaenda kwavyo kwa wakati huu. Kuna wengine yani wanapitia majaribu haya. Wacha nielimishe mtu, ninaongozwa na Roho wa Mungu. Kuna mtu anapitia majaribu haya mpaka anaenda kutafuta jinsi atapata anasa, yani ile presha, furaha. So unapata umeingia katika uabuduji wa sanamu. Wengine wanakimbililia waganga, wengine wanakimbililia wachawi, wengine wanaenda kwa njia ambazo hazimpendezi Mungu. Kuna mwingine kama ataingia kwa uasherati kwa sababu ya shida hizi. Kuna mwingine ataingia kwa mambo mabaya sana, yani mambo ambayo anataka yani afurahishe moyo. Unajua ukikosa amani na furaha unaanza kutafuta, moyo wako unaanza kutafuta mahali popote. So huo ni waabuduji wa sanamu. Unaanza kuwa mlevi, unaanza kujiingiza katika mambo ambayo hayafai. So Mungu anasema akija akituokoa, akisema fata njia hii, utateketeza, utaviacha hivi vitu vyote ambavyo ulikuwa umeanza kujishikilia kwavyo ili upate raha ama amani. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So ninaongea na wewe mpendwa, kama unapitia wakati mgumu, jua kuwa Mungu yupo, usikate tamaa. Mimi mwenyewe kuna mahali niliongea kuhusu Sauli alipoona Mungu amemnyamazia, alienda kutafuta mtambuzi mganga ili amtatulie shida zake. Mwisho wake ulikuwa mbaya sana. Sauli alishindwa katika vita vile na Sauli alikufa. Kifo kilimpata. So wengi tuko hivyo, tunapoona kuna matatizo, tunapoona vitu haviendi, njia zote zimefungwa, mtu atakimbia aende binadamu mwenzake amsaidie. Mpendwa, acha nikushauri, kwa mganga hakuna suluhisho lolote. Kama mimi hapa nilikuwa natafuta nitafanya aje, na Mungu ndiye mkuu, Mungu ndiye anayenielewa. Sasa kama amenyamaza, ananiacha nihangaike katika jangwa, ananiacha nitafuta njia, sipati njia, kutaendaje? Shetani hapo ndipo anapata sasa mamlaka, anapata njia, naona anapata upenyo wa kukujaribu. Bwana Yesu Kristo asifiwe mpendwa. Sasa kama hautakuwa na hili neno la Mungu liishi ndani yetu ili tuweze kuokoka wapendwa. Tusome Biblia sana tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Wacha tuongozwe na Roho Mtakatifu. Hata vita vinapoinuka, hili neno ndilo litakusaidia kwa namna yoyote, kwa namna yote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So usisahau neno, usisahau neno. Heri kitu kingine, lakini ambia Mungu akupe uelewa, akupe maarifa, akupe hekima kuhusu neno hili. Neno la Mungu ni silaha tosha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ingekuwa mimi sina neno, ningejaribiwa, ningeingia katika majaribu, ningeacha wokovu, ningekuwa saa hii nimerudi katika anasa za dunia. Ninafanya jinsi mataifa yanavyofanya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninapotoka, ninaenda katika njia zangu, ninataka kujifurahisha, nataka amani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunda mojawapo la Roho Mtakatifu ni tunda la amani, furaha, utulivu. Lakini wakati majaribu yanapokuja, vitu hivi vinakuondokea. Mungu anajitenga kwanza aone kama we unaweza vumilia ama utaenda katika njia ambazo hazifai. Wengi tuko hivyo. Lakini leo habari njema kutoka kwa Roho Mtakatifu ni kuwa Mungu hakuachi ukaenda katika njia za upotevuni.
Mungu inafika mahali kama mithali inavyosema, fika mahali yeye ananyoosha mapito yako, anakutangulia mbele, anatuma malaika wake akakutangulia mbele, usije ukajikwaa mguu wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So njia zako Mungu atazitengeneza. Ingine nilikuwa nimeingia kwa vita vikali kwa sababu ya kuhubiri mahubiri haya. Vita vilikuwa vimeinuka kote, na kuna wapendwa wengine pia hawakufurahia na mafundisho haya, so ilibidi waanze kuniambia nimeingia katika uabuduji wa mapepo, yani that is idol worshiping, ibada za sanamu. Tumepotoka, tuko katika kalti. Vitu kama hivyo nimevisikia sana. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Mungu wetu ni mkuu. Mungu amenitetea. Nimeona Mungu akipigana vita mwenyewe. Nilikuwa nimewekwa kwa mitego, kulikuwa na mashambulizi mpaka nafunuliwa. Kuna mashambulizi, ninaona roho za mauti, ninaona roho za ukichaa. Zilikuwa zimerushwa kwangu. Kila aina ya mapigo yalikuwa, mashambulizi yalikuwa kwangu. Lakini Mungu ni mwaminifu. Nilipokuwa nadhani niko peke yangu, Mungu alikuwa anapigana vita. Kumbe kulikuwa na malaika wa vita Mungu aliyokuwa ameachilia katika maisha yangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukisoma katika neno, Elisha na Gehazi, mfanyikazi wa Elisha, waliona maadui. Ni Wafalme wa Pili hapo kama sijakosea. Waliona maadui, lakini Gehazi mfanyikazi wake akaanza kuwa na tatizo, akaanza kuwa na wasiwasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu akaruhusu Gehazi macho ya rohoni yake yaweze kuona. Akaona jeshi la malaika ambao Mungu alikuwa amewatumia kwa vita vile. So mpendo, ukidhani pia wakati mwingine uko peke yako, kuna vita vimeinuka, watu ni wengi, unadhani wewe ni peke yako. Laiti Mungu angekufungua macho ya rohoni, ambia Mungu akufungue macho ya rohoni. Hivyo ndivyo Mungu aliniambia wakati ninapitia majaribu na changamoto. Mungu aliniletea hili neno la Elisha na Gehazi, na akaweza pia kunifungua macho ya rohoni. Akaniambia, unadhani uko peke yako, lakini mimi niko na wewe. Katika vita hivi nitakupigania. Katika vita hivi nitasimama na wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So unapopatana na vita, pigana ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Usipigane kwa akili zako, maana utaanguka. Utaanguka bila Roho Mtakatifu. Adui atakuja kudanganya kama alivyodanganya Adam na Eva, wakatenda dhambi. Hapo ndipo walipoanguka, na hapo laana iliingia katika maisha ya mwanadamu. So Mungu anapokutenga, Mungu anapokuteua, kuwa makini sana na hizi majaribu. Majaribu yanaweza kufunga kwa laana unapoanguka katika majaribu. Yaani majaribu yanaweza kuja, nielewe hivi, majaribu yako yatakuwa na hayakomi, yataendelea kuwa. Lakini sasa ita Roho Mtakatifu kwa kila jaribu, ita Roho Mtakatifu akapigane. Unapoingia hivi hivi hautashinda vita hivi. Na unapoanguka katika majaribu yale, tena kuna gharama kubwa ya kulipia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hautatoka hivi hivi. Aidha ikugharimu kifo, aidha ukuwe mwenda wazimu, aidha kitu kitokee ambacho kitaharibu maisha yako yote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hizo ni laana. Nakumbuka anguko la mwanadamu akiwa katika bustani ya Edeni. Laana iliingia duniani, dhambi iliingia duniani. Mwanadamu alipewa mambo magumu ambayo saa hii tunahangaika kwa sababu ya hayo mambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So majaribu yanapoinuka, omba Mungu kama vile Ayubu alifanya. Pia wewe omba hiyo neema, omba sana Mungu akuwezeshe kufanya jinsi Ayubu alivyofanya. Japokuwa aliona ni vita, mpaka Ayubu analaani tumbo la mamake. Si kitu rahisi mpendwa. Majaribu yanakuvunja moyo, majaribu yanakuumiza, majaribu yanakufanya uwe kichaa, majaribu yanakutamanisha kifo, majaribu yanakutamanisha yani hata ungezaliwa.
Yaani unatamka maneno ambayo ni kama unajiingiza kwa vifungo. Maneno ya laana, unajilaani. Jaribu linaweza kufanya ukafanya mambo ya vituko. Uabuduji wa sanamu unakuja. Na ndio unaona watumishi wengine wanaanguka katika dhambi. Watumishi wengine wanatoka katika laini ya utumishi kwa sababu ya majaribu. Lakini ashukuriwe Mungu. Mungu hatuachi sana tukaangamia. Yeye huwa anajuanga imetosha, maana nikipitisha huyu mtu katika njia hii ataenda, atachanganyikiwa, ama atakuwa mwenda wazimu, ama kifo kitampata. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yeye ni mwaminifu, aachangi jaribu likushinde. Yeye akiona umepita sana, sasa atakuja kama jinsi nilivyosoma katika Isaya, atakuja akusaidie kwa namna hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So ninamshukuru Mungu sana kwa hayo ambayo nimeongea. Nitamwalika tu tena Roho Mtakatifu sasa ninapoanza somo hili akatawale. Wakuu wa anga ninawateka roho zote, vizuizi vyote vitakavyozuia somo hili ninaviteka, ninaviteketeza kwa moto wa mbinguni, moto wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni moto ulao, wacha akatutangulie, akateketeze roho zote, akatie adui upofu na utelezi. Anapojaribu kuja akapate kuna giza mbele yake, asiweze kupenya na kuharibu somo hili kwa jina la Yesu. Yesu akubariki, Mungu mkuu akubariki, akakusaidie, Roho Mtakatifu akakusaidia ukaishi kwa hili neno, lisiende tu bure, lisiwe tu kama kelele. Wacha akakusaidia ukaliishi, ukalifanyie kazi, na pia ukasaidie wengine ambao wanapenda vitu hivi wakaviache ili wafunguke. Wakati mwingi tunawekwa katika vifungo kwa sababu ya vitu ambavyo ni vya kutoka kuzimu. Shetani yeye hana lolote. Mungu alituumbia kila kitu, Mungu alituwekea kila kitu, lakini shetani alikuja na ujanja akavigeuza vyote vikawa vya kwake, akavigeuza vitu vyote. Mavazi kuna za shetani, vyakula kuna vya shetani, michezo kuna ya shetani, miziki hata ya gospel kuna ya muovu. Naona muovu sasa anakuja kufanya photocopy, yani anatoresha ile si original, fake. Hizo ndio kazi za muovu. Sasa lazima uwe na Roho Mtakatifu, na ndio maana uweze kufanya nini? Kupita majaribu haya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unapokaa kizembezembe, unapolegea, mpendwa, maisha yako yatakuwa ya shida, utalia vilio, na kumbe hata ni vifungo, vitu ambavyo unafundishwa kwa chaneli. Kila mtumishi ako na neema tofauti. Unaweza kuja kwa chaneli hii ukapona, ama mwingine anaweza kuja akakaa katika hii chaneli asipone. Neema yake Mungu ameiweka, uponyaji wake Mungu ameiweka kwa mtu mwingine. So usidharau mtumishi, usimweke chini, usimwongelee mabaya, usimtusi kuwa ameingia kwa cult. Huyo ndiye anayeweza kuwa ni mtumishi ambaye Mungu amemweka pale akakuokoe. Yaani Roho wa Mungu anakuokoa kupitia kwa huyo mtu. Sasa we ukalaani, ukatusi, mwisho unakuja kupata mashida mingi. Unaanza kujilaumu, unaanza kuregret. Unaanza kujutia. Laiti ningalikuwa na ule mtumishi, ama laiti ningalifata mafunuo ya Mungu kupitia kwa ule mtumishi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kuna mipira ya aina mbalimbali, kuna mpira wa mguu, kuna basketball, kuna netball. Mpira ni mpira. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpira ni mpira. So watu wengi wanadhani uabuduji wa sanamu ni ile tu kuchonga sanamu ama kukuwa na midoli pale ukaeka ukaanza kuabudu sanamu. No, sio hivyo mpendwa. Pia kitu ambacho unaeka mbele ni sanamu. Tuseme kuna mtu ako tu na mtu mwenye, yani kuna vile unapenda mtu wako kuliko hata wakati wa Mungu. Mtu huyu anapokuacha ama anapokukasirisha, sasa hiyo siku hauombi, hausomi Biblia, haufanyi lolote, unashinda kulala tu na kulia. Unaona, huyo mtu amechukua nafasi ya Mungu, na hiyo ni dhambi kubwa. Huo ni uabuduji wa sanamu. Yaani kuna kitu idol worshiping, umeweka kitu mbele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna waabuduji wa shetani ambao wako hadharani, Illuminati, Freemason, hao wanaabudu shetani hadharani.
Lakini kuna wale ambao wanaabudu shetani kwa kutojitambua, wanajiita Wakristo, wanajiita wateule wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanajiita wameokoka, wanajiita ni watu wa Mungu, wako katika safari ya kwenda mbinguni, lakini wanaabudu sanamu. Ako na mpenzi wake ambaye ameweka mbele. Huyu mtu asipomfanyia kitu, yeye mambo yake na Mungu hayamo tena. Kuna wengine sasa, pointi yetu ya leo, mada yetu ni mpira, ni nani nyingi, ni ujumbe mwingi, lakini nimeuweka pamoja pamoja na nitakuwa tu yani naenda kwa kifupi ili tuweze kuelewa, maana sitaki kuwachosha na mambo marefu. Mambo marefu sana huja yakaboesha watu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unapata mipira pia ni uabuduji wa sanamu. Tutasoma neno ili niweze kuwaelewesha kama kweli mipira ni mapenzi ya Mungu ama ni uabuduji sanamu, na Mungu anasemaje kuhusu uabuduji sanamu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Nitasoma neno la Mungu, Ufunuo sura yake ikiwa 21 mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hawa watu wa kuzimu na nyinyi ambao mnaabudu masanamu na hizi mambo zote ambazo zimetajwa pale, kuna mauti ya pili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtatupwa na shetani katika moto ule. Yaani wacha nitumie hekima, hata mimi nisipo msikiza Mungu, nikifanya mambo ambayo Mungu hataki, nitakuwa among the people. So ni kuomba tu Roho Mtakatifu atufanyie wepesi, atusaidie kwa safari hii ya wokovu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mpira ni uabuduji wa sanamu. Unapata muda wako wote umeutenga kufuatilia Arsenal, Man U, sijui Yanga, Simba, hizo ni za Tanzania, na huku Kenya pia kunazo. So unachukua muda wako wote, badala kuwa unasoma neno, unaomba, unasikiza hata gospel, ama unafanya uinjilisti watu waokoke, ama hata unafuatilia shuhuda, ama hata unaimbia Mungu, unaenda kupractice hizi nyimbo za kimungu, ama hata uende kanisani, maana kuna kazi ambazo ziko kanisani throughout. Si lazima uende tu on the siku ya kuabudu Sabato. Si lazima uende tu Sabato church. Kuna siku ambazo unaweza jitenga tu ukasema wacha niende katika madhabahu nikamfanyie Mungu ABC, ama nikasaidia watoto wa Sunday school, watoto wetu nikawafundishe, watoto wetu nikawafundishe hiki na hiki, nikawape muda huu ili pia waweze kuokoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ili pia waweze kukua kwa njia ambazo ni sahihi, wakimpendeza Mungu na wakifanya ambacho Mungu anataka wafanye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa we muda wako wote ni mpira, kuanzia asubuhi mpira, mpira, unaangalia mpira. Kwanza wacha niwaambie sasa siri ndio hizi siri za mpira huu. Mipira hizi ni mambo ya shetani. Kuna mapepo ambao wanasimamia hizi mipira. Mpira wa mguu, kuna netball, kuna basketball. Hizi zote kuna pepo ambaye anasimamia. Katika kuzimu kule pia vitu hivi ukienda viko. Na ndiyo maana ninasema kila ambacho kinafanyika duniani imetoka kule kuzimu. Vingi ukiangalia na macho ya rohoni viko kule kule. Chenye wanafanya kule kinafanyika huku. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hizi timu zinaingia magano mazito na mwovu kama Arsenal ama Man U. Wanaingia maagano mazito na kuzimu. So wewe unapigwa, kama wewe ni shabiki, unapigwa pepo la kutojitambua. So unaona tu vitu ambavyo unafanya viko sawa. Ndio unaona kuna matendo ya mwili ama kuna matendo ya kishetani. Unapata mtu huyu timu yake isipofunga anajinyonga, anaingia katika ulevi. Kuna vita, kuna mapigano. Watu hawa wa vurugu katika mipira hizi. Hizo si za kutokana na Mungu. Ukitaka kujua hizi vitu ni za kishetani, ndio hizo vitu ambavyo vinatokea. Na hivi vitu ni matendo ya mwili, na hivi vitu ni dhambi. Dhambi sana. Matendo ya kishetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuanzia leo mpendwa, zingatia. Usiweke ibada za sanamu mbele.
Hii ni siri ambayo Mungu anataka mjue. Hata hawa wachezaji wenyewe wamewekwa kama miungu, yani unapata wanasifiwa sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtu anasifu wachezaji hata kuliko vile anasifu Mungu. Anamweka mbele sana. Mtu fulani asiposhinda nitajifanya hivi, nitajiua, na kweli anajiua. Unajiua kwa sababu ya mwanadamu mwenzako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ni dhambi mpendwa, na Mungu ukikufa katika mambo kama hayo, wewe mwenyewe unajua place yako iko wapi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe mwenyewe unajua place yako iko mahali pagani. Na pia kuna wale ambao si mashabiki, hawajui huu mpira hata uko aje. Lakini unapata wanavaa viatu zao, utaona tu hizo kuna kiatu, kuna mavazi unavaa, yani mtu akikuuliza wewe ni mlokole, lakini unavaa mavazi ambayo yako na hizi michoro zao za Man U, Chelsea, whatever, FIFA, you see, hizi mavazi zote, viatu unavaa zao, Lakers, unaona hii Lakers, huu pia ni mpira wa kipepo, sio mpira wa Mungu. Maana watu wengi wanachukua muda wao kuabudu, mnaabudu sanamu indirect, haujui kuwa unaabudu sanamu. Bwana Yesu Kristo. So unapovaa vitu hivi, wewe na ule shabiki hamna tofauti. Haya, kuna kofia zao, unapata mtu ameivaa lakini anajiita mtu wa Mungu. Unaona Arsenal, kuna hapa, kuna hiyo ingine, football is my second favorite, F word. Unaona vile shetani anafanya, is my second favorite. Sasa mtu wa kwanza ni ule uabuduji wa sanamu. Unaona uabuduji wa sanamu ambaye ni shetani, alafu this is your second. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama hauko mjanja katika ulimwengu wa rohoni, ama kama hauna maarifa ama hekima ya kuona hivi vitu kwa macho ya rohoni, mpendwa, vitu hivi vitakuja vikufanye vituko. Utaingia kwa vifungo vikubwa sana, utaingia kwa vifungo. Lakini hayo yote ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakutoa. Kama wewe ulikuwa shabiki, umeokoka, wewe ni mteule wa Mungu, unafanya kazi ya Mungu, lakini mpira bado humo. Nimeona wachungaji wakubwa sana, wachungaji wakubwa na ni watumishi wa Mungu kweli, lakini unapata hizi vitu, sijui World Cup inapoanza, mpira wa dunia, kombe la dunia ama wanahitaji, kama sijakosea hivyo hivyo, unapata ikifika hiyo wakati wa World Cup, huyu mchungaji anapost hizi vitu, anashabikia pia anashangilia, na ni mtumishi wa Mungu. Unaona Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hivi ndivyo tunavyoangamizwa na adui. Mnadhani adui anatuangamiza aje? Anatumaliza hivi hivi. Wewe hauna maarifa na unakuja kupingana na mtu, unaambia mtu anapokukosoa unakuja unapingana. Hiyo ni roho ya kiburi iko ndani yako, roho ya pepo la hizi mipira limetupwa, ni mapepo mengi ya, yani unaishi katika vifungo bila kujitambua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So zingatieni hayo sana. So kuna hii fantasy football champion. Kuna God and football. God wako na Mungu wao, so usione tu God na we ni mtu wa Mungu ukakurupukia kuvaa vazi kama hili, hiyo roho itakuvaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ni vitu vingi unapotumia hizi mavazi zao, hata kama wewe si shabiki, unajiita mteule, hizi roho ambazo unajua kila kitu kinanuizwa, hizi mavazi zao, mipira yenyewe inanuizwa. Na ndio nawaambia wamesaini mikataba, wameingia magano mazito. Hii timu fulani unavaa ya Chelsea, wako na magano yao na shetani, wako na magano yao na kuzimu. So vitu vyote walivyoweka kwa mavazi haya, watu hawa wakivaa mavazi haya, wacha wakakusifu, wacha ukawe ni Mungu wao, wacha wakajiue. Yani unajitoa kafara mwenyewe, ndio unapata roho za mauti wakati wa hizi michezo ziko zimetawala, vijana wanajiua kwa sababu mtu wao ama timu yao haijashinda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuwe makini sana, tujipende wapendwa. Miili zetu ni hekalu la Mungu. So tusivae hizi mavazi kupendeza wa timu fulani, ama tusiweke mtu, tusivae, yani tusiweke mtu mbele ya Mungu. Weka Mungu mbele. Mpende Mungu kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa kila kitu, nafsi yako, yani mpende Mungu kwa akili zako. Na Utafanyaje? Unajuaje unampenda Mungu kwa akili zako, moyo wako, roho yako na fahamu wako? Yani kila ambacho unafanya wacha kiwe cha kimungu. Unapokatazwa usifae hiki, usile hiki, hiki ni chakula cha kutoka kuzimu. Najua Biblia inasema kuna mafundisho yatakuja, ndio watu wanatumia advantage eti watatukataza kula vyakula, manabii wa uongo watakuja sijui roho. Sasa watu wengi hawajui kudiscern, hawajui kupambanua roho. Wakati mwingine roho wa Mungu anakuonya kuhusu chakula fulani, maana kinatengenezwa kuzimu. We nawe eti, oh, walisema msituonye kuhusu chakula, msituonye kuhusu mavazi, tunavaa chenye tunataka. Vazi linabeba roho mpendwa, chakula kina roho pia. So unapo najisi mwili wa Mungu kwa kupitia vyakula au mavazi, siku ya mwisho wewe utaenda kujibu mashtaka. Ni kama tu ulisikia, ulisikia, so songa huko. Mungu ananga mambo mengi. Wakati wa hukumu ulisikia au kusikia, we mwenyewe tafuta Mungu. Wakati ungekuwa unatafuta Mungu, uko katika mambo ya dunia. So unakufa ignorantly. Unakufa bila maarifa haya. Ulikuwa busy na dunia. Haukuwa na wakati wa kukaa na watumishi wa Mungu. Na hata watumishi hawa Mungu alipokuwa anakutumia, ulikuwa unawadharau. Ulikuwa unawaona ni kama hawana lolote, unaendelea tu na mambo. So Mungu mwenyewe wewe ukifa, maana uzuri katika dunia hii maisha ni mafupi, alafu tunaenda katika hukumu. Na kila mtu anajua lazima atapitia, upinge usipinge, lazima utapitia. Hata mimi ninapofanya kitu kibaya nitahukumiwa. Ehe, ninafundisha nikijua pia mimi nimo. Mimi si binadamu special, nina mapungufu yangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nina madhaifu yangu. Kuna dhambi ambazo nimo nahitaji kutengenezwa, nahitaji Roho Mtakatifu anisaidie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sisi wote ni watenda dhambi. So tunapofundishana, tunashika mafundisho haya, tunafuata wenzetu, sio tu kujitenga kwa sababu huyu anafundisha mambo haya hautayaweza. Uliza Roho Mtakatifu, anawezesha watu, hata wale wauni, wale ambao walikuwa wa kiburi sana, wale ambao waliona hawataweza hata kutoka katika vifungo hivi, walitoka. Seuze wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu, hawachangi tukaingia kwa mitego muda mrefu. Anapoleta ujumbe kama huu, anataka tuokoe watu, anataka tuokoe watoto wetu, anataka tuokoe watu kutoka kwa mitego ya muovu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wale ambao watapata neema ya kuokoka wataokoka, wale ambao watafanya shingo zao kuwa ngumu pia watabaki kwa vifungo hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitaenda kwa ujumbe mwingine, ni kuhusu hizi miswaki za watoto. Nilikataza kitu yoyote ambayo inatengenezwa na iko katika na cartoon Minnie Mouse. Haya ni mapepo. Haya ni mapepo. Miswaki kama hizi. Kuna miswaki ambayo ni miswaki imetengenezwa kama mswaki, hauna mchoro wa mdoli, hauna mchoro wa katuni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So zingatia kama mzazi hizi. Unaona, hili ni pepo. Haya ni mapepo. Uabuduji wa sanamu kwa watoto wetu. Unapopea mtoto kitu kama hiki, mtoto huyu ataanza kukishika, kukishikilia. So unajua watoto wetu wanapenda toys sana, wanapenda midoli, vinyago. So unapomwekea hapo, muda wake mwingi atakuwa anatumia kuangalia hiki kitu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unapata tunaingiza watoto wetu katika kuabudu sanamu. Hiki kitu kimechongwa kama sanamu. Huu ni mtego ambao mwovu anatumia. Hii ni roho. Hii unaona ni mswaki, unaona ni emoji ama animation tu. Lakini katika ulimwengu wa roho, hii ni roho inapumua. Hii ni roho ambayo inafanyia watoto wako vituko. Mtoto anapochukua hivi kubrush meno, unapata hizi gums anaanza kuvuja damu. Hii kitu inamkwaza, anaanza kuvuja damu. Ili jini ama ili pepo ama ili shetani linachukua damu yake kupitia hivi vitu vya kuosha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unadhani anaosha tu, amejinani, maybe ni accident, kumbe wao wanajua. Mtoto anapoweka kwa mdomo hivi, damu lazima itoke. Na hivyo ndivyo vinanyonya watoto damu. Sisi nasi tuko tunaangalia. Kwa kweli kukosa maarifa ni kitu ya kusikitisha sana. Wakati mwingine tunaingia katika vifungo kwa kujitakia, wapendwa.
Hatutii sauti ya Mungu, hatuiti Mungu atuongoze, na hata Mungu anapotukujia tunamkemea tukidhani ni shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuwa makini sana, omba Mungu roho ya kupambanua, huyu ni muovu ama huyu ni Mungu, utasaidika. Na kama wewe ni wakukemea kila kitu, utakuja siku moja ukakemea hata Mungu na ukakemea baraka zako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hiyo kitu itakuja kukosti katika maisha yako. So ingine hata Colgate, hizi dawa za meno, mimi Mungu hajanikataza kutumia Colgate ama dawa za meno, lakini mimi huwa na base kwa michoro. Hili ni pepo, unaona hili ni pepo. Minis hizi ni pepo. Alafu kitu ingine, kuna store ambayo inajiita Disney. Disney ni kampuni ya kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So iko na vitu za watoto. Haya ni mapepo. Kuna mabegi, kuna manguo, kuna vitu vya kutumia kama vya jikoni, vikombe nini, vichupa vya watoto wetu vimewekwa vitu hivi, mapepo haya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So kama uko na akili utaangalia bidhaa hizi, utaangalia bidhaa hizi zote za Disney. Kama uko na akili na kama Roho Mtakatifu anakuongelesha mpendwa, tafadhali fata sauti ya Mungu. Tunawatoa katika vifungo. Hatuko kwa cult. Hatuko kwa uabuduji wa miungu ama shetani. Shetani akamei dhambi, anataka kuone katika vifungo. Mtu anapokuja kufungua ukimkemea, basi naye anakuachia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 33 mstari ule wa 3. Unaposikia kitu ukamwambia mtu, mtu huyu damu yake haitadaiwa kwako. Lakini ukimnyamazia, kama sasa mimi vile ninakaripiwa, nakemewa, ninaambiwa mimi ni mtumishi wa shetani. Ninapokuja nikawacha hizi vitu kwa sababu watu hao wamenikaripia, watu hawako pamoja nami, sasa nikakuja pia nikaacha Mungu. Naona hii dhambi nayo itanikula mimi, naye nitahukumiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ninapokuja na mafundisho kama, ijapokuwa nina face challenge, changamoto ni nyingi, ninapingwa, napigwa vita vya kila aina, lakini sifi moyo, najua Roho wa Mungu ni mwaminifu, huenda nami popote pale ninapokuwa ninaenda ama anapokuwa amenituma. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unaona hii babi huyu ni pepo hawa mamalikia wa kuzimu, mamalikia wa baharini. Naona hiyo roho ya kujipamba, roho ya Yezebeli, haya ni mapepo yanayofanya kazi ya kuangusha watoto wetu, ya kuweka watoto wetu na familia zetu katika vifungo. Maana tunaizingiza hizi bagi zinakaa katika manyumba yetu, hizi Colgate zinakaa katika nyumba zetu. So ili pepo linafanya, haya mapepo yanafanya kazi kote kote. Naona hii nani ya Disney ndio hii Elisa, follow your heart. Mapepo hawa, unaona huyu ni Mungu, huyu ni haya ni mamiungu. So kitu kama hiyo kichana cha mtoto, kuna vitu ambavyo vieleweki, michoro ya miungu. Haya ni mapepo mamalikia wanaoshughulika na kujiremba, mpaka wanawekwa mpaka kwa watoto wetu pia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanawekwa kwa bidhaa za watoto wetu ili watoto wetu waangamie. Wajua shetani huja kuharibu, kuiba na kuua. So anapokuja hivyo, anakuja pia watoto wetu wafanye nini? Waishi katika vifungo. Anapokosa mzazi, mzazi ameokoka. Anapokosa kule, anaingia katika familia kwa kupitia bidhaa za mtoto. Bwana Yesu Kristo apewe sifa wapendwa. So usinunue vitu kama hizi. Unaona hii kitu ya mtoto, Disney Company. These are not good. These are demons in spiritual world. They are demons. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Milango ya kuingiza mapepo, na haya ni mapepo tayari, michoro ya mapepo, wenyewe wako tu pale pale wametulia. Hizi ni roho kwa Carson Kids, hii Carson pia shampoo, kuna Carson mafuta, hii bidhaa ama hii brand pia kuna question mark sana, kuna question mark sana. So hapo Mungu ameweka question mark na anajua ni nini. Ni kampuni ambayo pia hizi bidhaa zinatoka kule kuzimu, watumishi wa shetani wanatoa kule kuzimu, wanaleta wanaziuza duniani. So kuwa makini na Carsons.
Mimi ningependa tu kama Paulo anasema mimi binafsi ninaona, lakini ule ni Roho wa Mungu alikuwa anaongea ndani yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So inafaa pia ukuwe na hekima na maarifa mtu anapokuambia mimi ninaona binafsi na anatoa ujumbe wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, unakuwa na hekima. Bwana Yesu Kristo apewe sifa wapendwa. So before hata nifunge, kuna vingine ambavyo ni hizi nani trouser za jeans. Hizi suruali za jeans kuna za wanaume. Kuna mtumishi nilikuwa naongea naye nikamwambia unasemaje kuhusu mavazi, maana Kumbukumbu la Torati ukisoma sura ya 22 mstari wa 5 inasema mwanaume hapaswi kutumia mavazi ya mwanamke, yani kuvaa mavazi ya mwanamke, na mwanamke vivyo hivyo hapaswi kuvaa mavazi ya mwanamume. Mtumishi akaniambia unajua inategemea na mahali, like unaweza enda kwa cold places, like uko kwa cold places, ama pia kuna kazi ambazo zinataka wanawake wavae trouser. So akasema mavazi haina shida as long as ya mwanadada ama kwa fomu ya wanaume. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So mimi Roho Mtakatifu alikuja nikiwa pale na ule mtumishi bado tulikuwa tumekaa, maana nilimuita. Roho Mtakatifu akaniambia kuna roho ya upotevu, kuna roho ya kupotosha na kuna roho ambayo iko katika watumishi wengi ya kuwafunga ufahamu. Japokuwa kuna wengine ni watumishi wa Mungu kweli, lakini hawana ufahamu, hawana maarifa. So hizo trouser angalia vile ziko, roho ya kichaa, unatupiwa pepo la ukichaa. Sasa mwanadada anavaa kitu kama hiyo trouser, kwanza suruali kwa wanawake haifai. Na kama we ni mwanamume na unanisikia, jeans hizi sio nguo mzuri kwa mtumishi wa Mungu mwanamume. Hivyo tu ndivyo Roho Mtakatifu aliniambia, na ndio nikaona pia nilete. Kuna wanawake ambao wanasema kuna mavazi ya kimwanamume, like kimwanamke tu, like hii long ya jeans ya kuna ya wamama, mwanamume hawezi tumia. Hakuna, huo ni mtego wa shetani. Ndio maana ana invent nguo za kiwanaume ikae kama ya kike, lakini katika ulimwengu wa roho unatumia mavazi ya mwanamume. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe kama mwanadada, so hizi unaangalia hizi michoro, hizi design za kutoka kuzimu, pepo la ukichaa unatupiwa. Sasa ukivaa vazi kama hili, kuna wanadada ambao wanavaa trouser wakiclaim kuna trouser za kimungu ama zenye Mungu alipea wanawake zenye Mungu amewekea wanadada wavae ama vishoti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuna mwingine pia alikuwa na na mimi akaniambia kuwa hata mtumishi fulani anavaa na ni mkubwa, ni maarufu. Sasa Roho Mtakatifu tena akaniambia, akasema, unaona watu wangu wanaabudu miungu, hawaniabudu mimi, kwa sababu yule anafanya, yeye pia anafanya. So ameweka yule kama Mungu wake. Aniulizi mimi kama Roho Mtakatifu nimfunulie ama nimfundishe. Na Biblia inasema Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye mwalimu wetu. Tuliachiwa ahadi na Yesu Kristo. Roho Mtakatifu atusaidie, ndiye mwalimu wetu, ndiye mfariji, ndiye wa kutuambia endeni hapa, muende kwingine. Na ndio maana Biblia jinsi inavyosema, wacha Roho Mtakatifu, hakuna mwingine atakaye kufunza. Mungu alijua kuwa watu wengi, watumishi hata wakubwa, watakupotosha mpendwa. Watakuja wakutoe katika line ya ukweli, wakakuweka katika line ya upotevuni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndiposa alituachia Roho wake wa kweli. Akasema kila mtu afanye nini? Ampokee na aache huyu Roho amuongoze. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So wapendwa, ujumbe wangu ni wa siku ya leo ni huo. Mbarikiwe sana. Lakini wacha niwaongeze hii ya mwisho. Mavazi ya watoto nilikuwa nasikia unavaa, watu wanataka ukiweka hiki kitu usitumie, wanataka pia wajue ni kipi kizuri. Sasa hiyo pia itakuwa ni maarifa mazuri, na hilo litakuwa ni pia swali nzuri, litaokoa wengi.
Aha, nguo plain ya watoto wetu tunawavalisha tu hiyo, unaona tu plain, haina michoro ya katuni wala michoro ya vitu wala maandishi makali makali yenye uko na uzito ya kipepo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Naona hizi tunavalisha watoto wetu wa kisichana, usimvalishe hii ya pepo, ya mapepo, ni miungu. Mvalishe nguo plain na Mungu atafurahi kwa mambo na mabadiliko, na atajua kondoo wangu anatii sauti yangu, kwa hivyo hataweza kukuacha. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bado kwa michezo nitakuja kwa mambo haya, kwa mavazi ya wanawake wanaoenda kwa majimu, wanawake wanaovaa mavazi ya kushika mili yao na kuingia katika michezo. Mungu akubariki msikilizaji. Wacha somo hili likakubadilishe mahali pakubwa sana. Wacha ukaliishi, wacha likafanye kazi ndani yako, na pia wewe ukaweze kusaidia wengine kupitia somo hili. Na Roho Mtakatifu akufanyie wepesi, akawe nawe kwa kila jambo, akuongoze, akulinde, akushindie majaribu hadi ufike mahali ambapo unaenda. Kusudi letu ni kuona yani watu hawapotei, hawaendi kwa njia pana, bali sote tunaenda katika njia nyembamba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu akubariki. Amina.